Unajua nini? We have a very famous singer in Kenya anajulikana kama Victoria Kimani manze. Victoria Kimani back in the days, let me tell you. Huyu dem alikuwa akiingia studio anatoka na fire bangers manze. 10 years ago alitutolea ngoma kaa hii.
Kimani killing show. Kimani scatter show. Kimani want to go. And you want to follow go. Yeah, I the killing show. I the scatter show. Now me be the coco. Sweetie chocolate.
Imagine, she was not signed in Kenya, she was signed under another brand inaitwa Chocolate City.
Chocolate.
Chocolate City iko Nigeria.
Hiyo jina ameletea hiyo story like 10 years back.
Yeah. 10 years.
Hadi ni kama ndo alikuwa producer.
Unajua 10 years ago ulikuwa wapi? Form. You see. Rudi to 2015. Ulikuwa where?
Bro, tulia na bado ulikuwa in case kidogo kidogo mzazi alikuwa anaona huyu bado anaweza tumia diaper.
Hiyo ni 15 years ago. Rudi 2010.
10 years ago. You're still children, tulia. 10 years ago. Unataka kuonyesha vile ukipanda unaweza ona West Pokot.
Sawa manze. Now Victoria Kimani amekuja kureveal that alikutana na the one only Diddy. Do you know Diddy?
How do you describe yourself?
I'm vivacious, eccentric, and I'm a Scorpio.
Let me tell you about Diddy before tukwambia about history nzima. Diddy basically ni a certain American musician alikuwa anajulikana kama Puff Daddy. Manze alitolea ngoma kama hii.
I know you're still living your life after death.
Every step I take, every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing you.
Mse alikuwa very famous, alikuwa na influence to a point yenye alikuwa anaandaa masherehe kadha wa kadha, ama zinaitwa freak offs, unaona? Basically wase wanakuja, tushaisema story yake, wanaingia kwa sherehe, unapata huko wanakwambia number 1 inatakana usign contract fulani hapo, inaitwa non-disclosure agreement. Number 1, malizana na hiyo. Number 2, simu hakuna kurekod kitu, kuna kamera zitaturekodi huku ndani ni nini, but kuna watu huku wako naked, kuna watu huku wanafanya mambo, oh, ukitaka upite na 10, ukitaka upite na 30, like raha mstarehe tu.
Raha ni yako.
Yes, manze.
Everything is provided.
Mnatumia madawa ya kulevya, unafanya nini, baby oil ziko pale za kufanya anything that you want that is so bad, hatuwezi ongelea right here. Now Victoria Kimani aliingia kwa podcast akasema alimeet Puff Daddy. Manze, check out this video.
So Mario Winans is how I ended up in Daddy's house. And I wrote two songs that everybody loved. And I remember the day he brought Puff in to come and listen to the records. And it was just brief. He just walked in, listened to both the songs, shook my hand. He was like, that's fire. And then he left. And then that was it. That was the first and last time I saw him. So the Holy Spirit was protecting me.
Damn. No, clearly.
Hallelujah.
Clearly.
Also, I don't think I was his type. Let's be very fair. And this is like 2000 and I definitely was not his type.
Angekuwa mwanaume. Ile kutroliwa angekuwa ametroliwa na wa Kenyans vile walitroll Diamond.
Diamond.
And, yeah.
Diamond.
Shukuru Victoria, she's a lady. Yeah. Ni tuendelee.
But everybody mwenye amekutana na Diddy mwanzo alikuwa anasema yo bwana, haungefanya kitu kaa hiyo. Okay, ulikutana naye, tuambie what was next. Manze, hatutaki kuenda kwa hiyo story sana, but yeah. For us ilikuwa cringe. Unatuambia hii story ulimit, hey buda. Lakini the thing is we wanted an interesting story after that, lakini hakutupea an interesting story. Oh, poleni. Poleni. Ladies and gentlemen, that has been it for Trending in Kenya. Wacha twende hivi.
Tunakaa.
Tunakam.